Sasa Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, hili gazeti linamilikiwa na serikali.
Yep.
Sikilizeni kwa makini lenyewe lilivyopiga. Mgao wa umeme kwisha mwezi ujao. Hii habari ipo ukurasa wake wa 3.
Watu wache. Watu wache bana.
Hili ni gazeti la Habari
Huo ni
Hiyo umekataa.
Leo.
Gazeti gani kwanza?
Habari Leo.
Jamani,
Okay.
Linamilikiwa na nani?
tukumbuke kwamba walituambia mwezi wa pili.
Serikali.
Lakini naibu waziri wakati akijibu maswali ya wabunge kule Dodoma alisema kwamba tulisema mwezi wa pili lakini hatukutaja mwaka.
Hali kadhalika pia taarifa iliyotolewa
Hapo huyo ni naibu waziri unaotegemea angekupa majibu mazuri.
sasa Ikulu ni kwamba wanatarajia kumaliza ili tatizo la umeme mwezi wa pili, si ndio? Lakini umeme kukatika ile kawaida utakuwa unaendelea tu kutokana na zile, ila mgao sasa leo wanapata Kitandililo, kesho wanapata nani,
Ikingula,
kesho kutwa Nyombo, Idenyi Membe, Nyanyembe, sawa sawa.
Idenye Membe.
Naam.
Huo mgao ndo ambao unakwenda kukoma mwezi huo ambao umetajwa hapa na gazeti la serikali. Lakini kule kukatika kwa kawaida, kwa sababu nguzo imedondoka, kwa sababu transformer imejishindwa, kwa sababu sijui binafsi amepigisha shoti na vitu vingine kama hivyo, ile itaendelea kama kawaida.
Mwezi wa tatu mwaka gani?
Sasa mwaka wa kusema. Sasa wewe unataka kuharibu mambo.
Wamesema mwezi ujao, manake ni mwaka huu.
Mwezi ujao utakuwa ni watatu.
Itakuwa ni mwaka huu 2024. Lakini ukisikiliza speech za
Mwezi ujao mtego huo. Tunaweza tukaingia mwezi ujao wakasema ujao.
Utasikia ujao.
Si tulisema ujao.
ukisikiliza maelezo ya naibu waziri mkuu Biteko ambaye amefanya ziara siku mbili mkoa wa Njombe kabla hajaelekea kule mkoani Iringa. Unaona kabisa bado hii changamoto tuko nayo kwa muda mrefu, lakini ipo hiyo mikakati ya kuhakikisha kwamba changamoto inaendelea kupungua taratibu, ila kwamba mwezi ujao inaisha.
Sasa ukistaajabu kile kilichoandikwa na kuripotiwa na gazeti linalomilikiwa na serikali Habari Leo, hichi kitakushangaza kabisa kilichoandikwa na gazeti la Uhuru Vijijini linalomilikiwa na Chama cha Mapinduzi CCM, na ni moja kati ya gazeti kongwe. Ukiyataja magazeti makongwe nchini Tanzania, hili ni mojawapo.
Yeah. Ndio.
Mambo yaiva mradi mwingine mkubwa wa umeme. Hii habari ipo ukurasa wake wa 4. Mambo yameiva.
Au ni ule wa Rumakali Makete.
Yeah, mambo yameiva.
Okay.
Kwani tusimalize kwanza ule, yani miradi mingine tuachane nayo kwanza?
Wanapiga huku wanapiga na huku.
Jana ilikuwa ni Makete ile mradi wa Rumakali, naona unazungumza.
Ndio. Kaise. Ndio. Nani? Hello. Hii swala umeme hili usipokuwa makini unaweza ukajikuta unaongea vitu ambavyo watu hawakuelewi.
Da.
Na hii ni kwa sababu unajua wa maisha ya umeme yanagusa maisha ya, yani umeme ndio maisha ya Tanzania.
Unaweza kuwa unahisi unaongea wewe. Hafa Tanzania hamchoki.
Kwa dunia sasa hivi maisha ya umeme hatuchoki kufanyaje?
Licha ya kwamba yani hamchoki, yani unakuta kwa mfano binafsi kila siku mnaongea, mnatoa mawazo mapya, lakini mambo ni yale yale, hamkati tamaa, mnaendelea kuongea.
Kwa hiyo viongozi wakae kimya.
Hamjakata tamaa.
El Olama FM.